Popote ulipo, hii ni Funguka na Mimi TV. Leo nitaenda kufunguka nawe tabia za kisaikolojia kuhusu mwanadamu. Fakti ya mwisho nadhani itakushangaza sana. Tuanze na fakti ya kwanza. Siku zote watu ambao hawajiamini wanajua sana kukosoa wengine. Kila mara hutafuta kosa la mtu mwingine. Ukimwona mtu amekaa na kutazama lakini miguu yake inatazama upande mwingine, huyo mtu hana mpango wa kuongea na wewe, anakutazama tu. Kuimba nyimbo inapunguza msongo wa mawazo, uchovu na uondoa uoga. Ukimwona mtu anacheka sana hata kwenye vitu vidogo vya kijinga, mtu huyo ni mpweke sana. Ukimwona mtu analala sana, mtu huyo ana huzuni. Ukimwona mtu anaongea kidogo lakini kwa haraka, mtu huyo anajaribu kuficha siri. Kama mtu hawezi kulia, mtu huyo ni dhaifu. Na kama ukamwona mtu analia hata kwa mambo madogo, mtu huyo hana hatia, ni mwenye moyo mweupe, moyo wa huruma. Ukimwona mtu ana hasira muda wote hata kwa mambo madogo, mtu huyo anahitaji upendo. Ukimwona mtu anatembea kwa haraka, anajiamini. Ukimwona mtu anang'ata kucha zake, ana hofu. Na ukimwona mtu anadanganya sana, yaani mara nyingi ni mtu ambaye anadanganya danganya, basi mtu huyo anajihisi hayupo salama, hajiamini. Ya mwisho, ukimwona mtu hajui kusapoti wengine, mara nyingi ni mtu anaelia sana shida pia. Na kusii, kama umependezwa na saikolojia hizi kuhusu tabia za binadamu, basi nenda sasa YouTube, subscribe channel yetu ya Funguka na Mimi TV, onyesha kusapoti wengine. Fact kama hizi zisiwe zinakupita.